Kila mmoja amekaa kwenye nafasi yake, unaweza ukasema hivyo kutokana na namna ambavyo ushindani umekuwa kwenye Ngao ya Jamii 2024-25, ambapo timu nne za juu zilizokuwa zikiwania Ngao ya Jamii zimemtambua nani ni bingwa ambaye ameanza kufanya vizuri katika ufunguzi wa msimu wa 2024-25. Simba wao walikuwa wanaitetea taji ya Ngao ya Jamii kwa kuwa waliitua msimu uliopita, lakini waliipoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Yanga katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza iliyochezwa uwanja wa Mkapa. Azam FC wao waliifunga Coastal Union mabao 5-2 kwenye nusu fainali iliyochezwa uwanja wa New Amaan Complex, hivyo wakatinga hatua ya fainali, na walipokutana na Yanga kwenye fainali wakapoteza kwa kufungwa mabao 4-2, hivyo bingwa ni Yanga. Mshindi wa kwanza ni Yanga, mshindi wa pili ni Azam FC, mshindi wa tatu ni Simba na mshindi wa nne ni Coastal Union. Ni kama ambavyo ilikuwa kwenye ligi msimu wa 2023-24, kila mmoja amerudi kwenye nafasi yake. Yanga nafasi ya kwanza, Azam FC nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu, Coastal Union nafasi ya nne pia. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.